Maana hiyo crusade ninajua itaenda vizuri, na ninajua kuna watu wataokoka pale na kuna miujiza Mungu atafanya pale katika jina Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hiyo kanisa itafufuka na mwamko mkubwa sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Bwana maana sub-region yetu inaendelea tu kuongezeka. Tupigie Bwana Yesu makofi. Ningetaka kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimesimama hapa nikiwa nimeokoka na nataka kusema ya kwamba Zaburi 23 nĩngenagia mũno, ĩyo ũcio ũngĩ nĩngenagia mũno tondũ yugaga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa na ndirĩ kĩndũ ingĩka atĩa, atũmaga njarage cieni-inĩ iria irĩ nyeki nduru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩu nĩ kĩngenagia mũno kuona atĩ angĩkorwo nĩ ũtuĩte Jehova mũrĩithi waku gũtirĩ kĩndũ ũkaga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaragia kauga atĩrĩrĩ, atĩ ona ũngĩkahungurĩra mĩkuru ĩ nduma o ta ya gĩkuũ o ta. Haleluya. Atĩ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo arĩ hamwe na niĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndeto icio ikangenia mũno kuona atĩ ona korwo ndagerera mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ ndingĩgĩtigĩra tondũ nĩndĩramenya Jehova arĩ hamwe. Tusimame na miguu yetu tumkaribishe Reverend na tutabarikiwa na Bwana. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe.
Mwingine, our main focus is Jesus. Mutikwarie githungu. Ambia mwingine, our main focus is Jesus. Yes, kumtazama Yesu, kumtazamia Yesu. Na nimesikia hii niwaambie kanisa ya kwamba tusimsahau Yesu, tusimsahau. Ni kuna wimbo tuliimba hapa na kwa inaimba mahangaika na mahangaika na shughuli za kila siku ina wa Musa. Hebu imbia mwenzako kidogo, mahangaika na ndũmũringaringe ũguo. Michael, fanya wanadamu kumsahau. Shughuli zimekuwa nyingi, si ni kweli? Lakini ya shughuli zinapoenda nyingi, tunaomba msimusahau Yesu. Our main focus ni Yesu. Our main focus ni, na wakati unamjua Yesu, hatuwezi thubutu kumwasha. The moment you know Jesus, na ujue vile anafanya kazi, na ujue ni nani katika maisha yako duniani hapa na baada ya dunia hii, mimi nina uhakika anayejua Yesu kabisa hautadhubutu kumwacha. Praise God. Sababu kumwacha Yesu kuna hasara na kuingia kwa Yesu kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Na tukijua ile nguvu inafanya kazi ndani ya Yesu na ndani yetu, hatutaogopa. Mwathani arogocwo. Tũngĩthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria, tũmenye hinya ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, twĩ thĩinĩ wa Jesu, tũtingĩtĩkĩra kũgĩa na guoya. Hatutakubali kuwa na uoga, lakini tutavumilia. Praise God. Tutakuwa na ujasiri wa ile maisha tunaishi naye. Semeni amen. Na tukimjua Yesu ni nini amefanya katika maisha hii yetu, tutakuwa na imani ya kwamba ona mara matekĩtwo nĩ megwĩkĩka. Praise God. Tukijua yale Yesu ametenda, tutakuwa na ile inaitwa na Kiingereza confidence ya kwamba kile hakijafanyika, he will certainly do it. Hata kama ikikawia nigĩkahinga. Mwathani arogocwo. Kuna mahali Bible inasema ona angĩkorwo no nyone maũndũ mothe mahanĩte ũru, ũndũ ũmwe ndĩna ma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai no arĩkinyanĩria ũrĩa oigĩte. Kile Mungu amesema siku moja kitafanyika. Praise God. Na tukijua kuna mambo Yesu amefanya, na tuyanene na tuyaelewe katika akili zetu na tuyaelewe katika fingertips, tuwe na hiyo habari, twina ma ũrĩa ũtekĩkĩte Ngai nĩarĩka. Sababu mahitaji ni mengi. Si ni kweli? Mimi nikiuliza hapa nani hangetaka kuwa na nyumba mzuri? Kila mtu angetaka kuwa na nyumba mzuri. Kila Mungu angetaka kuwa watoto wanasoma vizuri. Kila mtu hapa najua angetaka kuwa anaweza kulipa shashi hizo zote. Kila mtu hapa angetaka kutembea bila kukwama. Kila mtu angetaka kuwa na mahali pake, utige gukombora. Praise God. Kila mtu angetaka kuwa na freedom ya kimaisha, sababu bado tuna watu wamefungwa, uhuru hawana, matũraga marĩ o ngombo. Kila mtu angetaka uhuru. Unajua kunaweza kuwa umefungwa na a lot of things, si ni kweli? Unafungwa kifamilia, kibiashara umefungwa, kimarafiki umefungwa, kimawazo umefungwa. Najua ungetaka kufunguliwa, lakini tukijua kama kuna kitu Yesu alifanya kikafanyika, na we una ujasiri ndani ya Yesu, ni ukamenya hata hii imekaa miaka mingi bila kutimizwa, one time itafanyika. Praise God. Itafanyika. Kuwa na ujasiri. Vile tumeambiwa habari ya Hana. Hana kuna kitu alijua. Huyu Mungu, najua baba zetu Abrahamu, Isaka vile alifanya jangwani, I'm double sure hata mimi atanitembelea. Hana ni ari na ũira ũrĩa Ngai ekĩte. Alijua Sara hakuwa na mtoto na Mungu alimpatia mtoto. Hiyo alikuwa anaelewa. Praise God. Alijua pia Rebeka hakuwa na mtoto na Mungu alimpatia mtoto. Hana alikuwa anashikilia ile alikuwa amesikia zamani. Na nĩ tondũ wa ũguo ihinda rĩakinya Ngai nĩekire. Ĩra ũcio ũngĩ, wakati ukifika Mungu atakutendea. Praise God. Pia ni vizuri tujue ya kwamba tunapomjua Yesu, ile mapenzi ya Baba wetu wa mbinguni, ile anatarajia binadamu afanye, itafanyika. Ũngĩmenyana na Jesu wega na mtambue ya kwamba yeye ndiye mwokozi wa maisha yako, umtambue yeye ndiye mchungaji wako, atakuelekeza. Na kĩrĩa baba endaga wĩke nĩ ũrĩka. Mwathani arogocwo. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba kwa PCA, wamenyana wamũmenya wamu nyina nyirĩka ndo ina wega tacokera rĩngĩ kambagĩrĩria atĩa? Ũngĩ menyana na Jesu mũnyitane moko nake wona ũtheri mwega ma ũngĩmenya Jesu ũngĩwe. Bado tuna watu tumefuata Yesu lakini hatujamjua. Praise God. Kuna watu bado tumefuata Yesu kwa siku nyingi lakini hatujamjua. Mimi naomba tumjue Yesu vizuri. Tumjue Yesu. Nataka niwaletee mfano moja. Wakati tunaingia gikundi ile tunajua hii ukiingia ya kuwekeza kwanza pesa. Ati nikikubasha unapata hii. Nikilipa unafanyiwa 3 times hapa. Tukiletewa kitu kama hiyo hapa kanisani, tũngĩona andũ magĩthongathongithia itĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũraria haha, athongathongithia aigue we, mtu anasogeza kiti asikize mzuri, na maswali mengi anauliza ati na nikiweka hii itakuwaje, ati hebu sema tena hapo, anataka kujua zaidi. Ũguo nĩguo ndĩrenda twĩkage thĩinĩ wa Jesu. Tumtambue, tuulize maswali, tutafutilie sana who is Jesus in our lives. Yesu ni nani? What can he do mahali niko? Ni nini anaweza nifanyia mahali niko? Nikiwa nimemwamini, what can he really do? Tukiwa na hiyo kujua, we shall do exploits. Tutafanya makubwa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua Mungu wetu ni Mungu wa tunamuita a social God. Hebu sema na Kiingereza social God. Social God ni kusema Mungu hataki kukaa mbali sana. Hataki akae miles away, kilomita nyingi. Mungu anataka kukaa ndani ya wa. Mfano mzuri, alipoumba binadamu na wanyama wengine wote, Kuna kitu moja Yesu alitengeneza. Mungu alitengeneza, baba wetu. Aliunda shamba. Ilikuwa inaitwa nini? Eden. Ilikuwa inaitwa nini? Everybody say Eden. Eden. Si mnasema Eden? Eden in Hebrew. Kwa Hibrania, kwa lugha ya Kihibrania, Eden ni kusema a place where God delights. Ni mahali panampendeza Mungu. Eden ni mahali panampendeza. Kwa hivyo mahali panampendeza Mungu ni nini alipeleka hapo? Ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wherever Mungu angetaka uwe ni mahali panampendeza. Na mahali panampendeza Mungu ni mahali yeye mwenyewe amepatengeneza. Na ni nani anataka akae hapo? Ni wewe na mimi. Wewe o mundu Ngai endaga aikare harĩa hamukenagia. Ndiposa akitembea hapo mnapatana. Praise God. Ukisoma Genesis chapter number 2 verse 17. Genesis chapter 2 number 17. Nani ako na Kiingereza na Kikuyu hapo? Susan, usiko karibu na mic. Hebu tusomee hapo. Genesis chapter 2 number 17. Ye, Mungu achaumba ile Eden, a place where God delights. Amempeleka mwanadamu pale na kuna vitu nyingi alimwekea, lakini kuna kitu moja alimwambia hapo. Na hiyo story mnaijua. Hebu tusomee hapo kiasi.
Kĩambĩrĩria 2:17. No rĩrĩ, mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega o na ũũru ndũkanaũrĩe, nĩgũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgaakua.
Eni. Sasa huyu ni Mungu amekuja mahali panampendeza. Yule amekuta hapo ni binadamu. Because kama kuna mahali Mungu angetaka everybody awe, it is where God is delighted. Amen. Kama kuna mahali Mungu anakupeleka ni mahali panampendeza. Onawe kũrĩ harĩa ũtwaragwo nĩ Ngai. Finally, nginya kũrĩa matu-inĩ, we shall be in a place which delights our Lord. Mahali Mungu anapendezwa sana ndipo nataka watu wawe. Na nikio Yesu oigire ndathiĩ kũmũthondekera cikaro. Na ciarĩka nitawapeleka pale. Naenda kuandalia makao. Na ikimalizika nitawapeleka wapi? So that mahali niko na nyinyi au niguo Ngai endaga. Lakini kuna sheria moja hapa nataka kuwaletea. Mungu alimwambia Adamu, hii shamba yote ni yako, miti yote kula, jumuika, furahia, lakini muti mmoja, muti usile. Ukiula kutafanyika nini? Anataka urudi hapo. Amesema nini na Kikuyu? Mũtĩ ũcio ndũkarĩe, nĩ amu rĩrĩa ũkarĩa, ebu no mũhaka. Kwanza kuna kitu must. No muha? Weka na Kiswahili hapo, muti ate muti mwa. Hey, kaĩ mũrĩ gũkũ kweli? Imesema we weka hiyo na Kiswahili. Muti usifanye nini? Usikule ama usile. Yote ni sawa. Maana siku ile kuna kitu imeashiria ya Susan hapo. Lazima ni kumaanisha hakuna any alternative. The moment you eat it, you die. Ukikula lazima Na ni nani amesema hivyo? Na tunasema Ngai ndagarũrũka. Mungu wetu habadiliki, si ni kweli? Our God has no a shadow of variation. Mungu hana mahali anaweza pinduka akisema ame Ngai oiga nio, akisema ndio ni ndio, akisema la. Lakini tusomewe Genesis 3 verse 21. Tusomee hapo Genesis 3. Si walikula hiyo mti? Walikula ama hakula? Si walikuwa wameambiwa wasikule? Lakini walipokula ni nini kilikuwa kifanyike? Ni makue mathikwo. Isn't it? Lakini mahali wako, it is the place where God delights. Ni mahali Mungu panampendeza. Tusomee na Kikuyu hapo.
Kĩambĩrĩria 3:21. Ningĩ Jehova Ngai agĩthondekera Adamu o na mũka nguo cia njũa, akĩmahumba.
Amen. Mungu badala ya Adam akufe, Na mke wake afe, kuna kitu Mungu alichukia. Mungu hakutaka Eden, mahali panampendeza, aweke kaburi. Praise God. Mahali panampendeza Mungu, a place where our Father delights, hakupenda aweke kaburi mbili. Lakini aliona mimi mwenyewe nimepitisha, they must die. They must. Kwa hivyo lazima kufanyike kifo hapa Eden. Lakini baba alifanya nini? Mũthuri ũyũ ekire atĩa baba witũ mwega? Aliwashonea nguo. Lakini nguo ilikuwa ya nini? Ya ngozi. Hii ngozi ilikuwa imetoka wapi? Kwa mti. Eh? Ya mnyama. Praise God. Kwa hivyo the fact is kuna kitu baba alichinja. Badala ya auwe watu wawili, aliua wanyama wawili. Kuna kitu aliua hapo. Akachinja, lakini hakupatiwa nyama. Alichukua tu ngozi. Hiyo ngozi ikafanyika nguo, sababu kuna kitu baba alishukia. Hao watu wako mahali pananipendeza na ni mahali nimewaweka. My aim si wakufe, si wateseke, niwe nikiwatembelea because I am a social God. Praise God. Kwa huruma nyingi na upendo mwingi lazima sasa wangeondoka tondũ nĩmekĩra thahu, no ti warĩ wendi wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kulingana na history ile alichinja nĩ tũtũrũme twĩrĩ. Kuna tubusi tukondoo tuwili alichinja akawatengenezea kaguo, na hapo ndipo tunasema niho Ngai ambire gwĩciria ona rĩrĩa akahonokia thĩ yothe nĩ gatũrũme mwana wa Jesu mwana wa Ngai ukaitwo thakame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baba wetu alifanya kitendo cha upendo, inaitwa tough love. Ambia mwenzako tough love. Mwambie tena tough love. Wachana Gitahi akae hapo. Gitahi ako sawa, si mnaona vile ana dance hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa tough love, upendo mzito ulio na uwezo mwingi. Akaamuru hata kama niko nimesema wafe matigũkua. Praise God. Ĩkorwo nĩ mũndũ mangĩathĩnjirwo na matanathĩnjwo merwo kaburi yako itakuwa pale na wewe pale. Lakini baba hakuwa hivyo. Mahali Mungu ametuweka, mahali Yesu ametuweka, hata kama kuna makosa inaingia na dhambi, yeye mwenyewe kwĩna nguo anyitĩte yohonokio. Hiyo ndio anataka kila mtu amvalishe, hata kama atamuondokea aende na nguo ya wokovu. Mahali popote utaenda uende na nguo, no ngirota wĩ njaga ĩraga Ngai humba nguo. Ukiota ukiwa uchi, mlilie Bwana, mwambie nipatie nguo. Hata kama utatembea kwenye giza, tembea na nguo ya Baba. Hata kama utatembea mahali kuna matatizo, tembea na ile nguvu ya wokovu wa Yesu. Praise God. Kwa nini binadamu anakuwa haraka sana kuua watu? Si afadhali uwe mnyama? Angalia baba wetu alikuwa amesema lazima wakufe, lakini for love. Ĩra ũcio ũngĩ ambambatĩria wendo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu mwenyewe baada ya kufanya hivyo alimuinua Moses. Alimuinua nani? Alimuinua Yesu mwingine ndani ya Moses. Na Moses alikuwa anasimamia Yesu. Na habari nipata habari nyingine last week, sijui kama ni last, I think this week. Siku gani sielewi, lakini kwetu tumepata surprise nyumbani. Tumesikia watu wakiongea kwa gate, wakiuliza wenyewe mwekuo muko, na mimi nilikuwa karibu tu hapo, nikatoka kuangalia. Mzee mmoja namuelewa, lakini mwingine simuelewi, na ako na ndefu nyingi, lakini ako na kora. He, huyu akaniambia, "Pastor, unasalimiwa hapa na father. Amesema angetaka kuingia kusalimie." Niĩ gwakwa gũtirĩ gũkwo nĩ father. For the first time kuma thĩ yombirwo. Iki isipokuwa mimi nilikuwa napenda kuwa father, lakini sikuwa. Lakini tulipewa surprise ya visit na father. He, nikaingia kwa nyumba nikaambia watoto walikuwa wamelala wengine, nikaambia mkeni na mkeni, kujeni tuna mgeni wa baraka.
Kwanza tubarikiwe hapa na Father. Aketi Mama Kim toka, akampikia mara moja bio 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 hapo hapo. Lakini tukiongea, Father kuna kitu ameniambia. Ameniambia, Pastor, njia za Mungu ni za ajabu. Kama tunaweza kaa ndani ya Mungu. Na nilisema nimesikia wewe, lakini nilikuwa natamani nikuone na tusalimiane na tujuane. Anakaa Tanzania. Praise God. Hey Father amenifurahisha sana na ametuongelesha vizuri. Lakini mambo ya yale mengi mazuri alinena, kuna moja nikamata na uzito. Akaniambia njia za Mungu ni za ajabu. Musa alikufa na miaka ngapi? 120. Akaniambia miaka 40 ya kwanza alilelewa kwa Firauni, ndiposa ajue mambo ya administration, kuongoza. Alipofikisha 40 ndiye aliona macho ikafunguka, akaingia kuona watu wake na wenyewe ndio pale wanateswa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo Musa akili yake, roho yake ikabadilika, akaanza kuwa na sympathy kwa andũ aya, na kuna kitu kilipanda ndani yake alipoona mmoja akiteswa, akamuua. Praise God. Lakini akatoroka, na alipotoroka ati miaka 40, miaka alikaa jangwani. Ni ndiranyitĩte ũguo, lakini anifundisha history mzuri. Miaka 40 alikaa jangwani. Alipokaa jangwani, Mungu alikuwa anamuonyesha map yote ya jangwani, mahali atakuja kupitishia wa. Hakuwa anaulizia njia, ni zile alikuwa amepitia. Kila mahali alikuwa ameelezwa na Mungu na kufunzwa. Na miaka 40 ikiisha, hapo ndipo alisema na nĩngũthiathia harĩa mbere na nitasonga songa pale mbele nione ni nini hii. Siku ile aliamua kusonga mbele kidogo, na leo ni burning bush. Praise God. Na Father akaniambia kuna kitu mzuri katika maisha, pastor. Kila wakati kuwa ukiamua do something extra. Atijaribu kusonga mbele, siku ile utaamua kusonga zaidi ya hapo ulipo, ndipo utaona the burning bush na usikie sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 40 alianza kuchunga kondoo, na mahali hapo ndipo alipata hata bibi. Mungu alikuwa na mtrain miaka 40 vile utakaa na watoto wangu. Ikifika akaambiwa rudi huko. Miaka ingine 40 ndiye alipractice hii sehemu zingine za mbele za kwanza. Administration, vile ataongoza watu, na vile alichunga kondoo wa Jethro, vile ataulisha hawa watu. Akaongoza another 40 Ngai yake mwambatia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kahistory kazuri tulikuwa tunasoma mahali tunaona kama Musa hakufa. Hata kama alikufa, alipanda juu na mwili. Mnajua kwa nini? Shetani alikuja kuchukua maiti ya Musa. Mungu alimtuma nani? Malaika. Akamwambia Shetani usiguse maiti. Na Bible inasema gotire mondo oe kuria athikirwo. Hakuna anayejua Musa alizikwa wapi. Lakini tunajua katika mlima wa Nebo. Lakini ukiangalia New Testament, mahali Yesu amepanda juu ya mlima na Petro na John na Yakobo, nani wametokea hapo? Ni Musa na Elijah na Yesu. Na walitokea na mili. Petro alijua kwa sababu gani? Alielewa sana, yule ni Musa, yule ni Elijah na huyu ni Yesu. Walikuwa na mili. Hiyo mwili yake ilitoka wapi? Na tunajua watu watatu, wawili walienda mbinguni, Enoko na Elijah. Kumbe hata Musa na mwili wake walienda. Ukikaa mahali Mungu anakupendeza na haria uikare thĩinĩ wa Ngai, maũndũ maku nĩ magathondekwo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri tujue nguvu zilizo zinafanya kazi ndani ya Yesu, ndani yako na ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Na Bible huwa inasema nini? Huyu Yesu ni mwenye uwezo mkubwa, mwenye uwezo. Tusomee Numbers 21 verse 9 peke yake. Dari 21 muraini wa okenda peke yake. Dari Hesabu 21 mstari wa 9. Dari
Musa agĩgĩthondeka nyamũ ya thĩ ya gĩcango, akĩmĩĩkĩra mũtĩ-inĩ wa kĩbebero igũrũ.
Ehe.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa nyamũ ya thĩ yarũma mũndũ o na ũrĩkũ, arora nyamũ ĩyo ya thĩ ya gĩcango-rĩ, akahona.
Amen. Hebu rudia tena hapo.
Kĩambĩrĩria 21 mũhari wa 9.
Ndari 21 mũhari wa 9.
Dari, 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 dari.
Musa agĩgĩthondeka nyamũ ya thĩ ya gĩcango, agĩkĩmĩĩkĩra mũtĩ wa kĩbebero igũrũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa nyamũ ya thĩ yarũma mũndũ o na ũrĩkũ, arora nyamũ ĩyo ya thĩ ya gĩcango-rĩ, akahona.
Amen. Angalieni, siku hiyo ni wakati wana wa Israeli walikuwa wamesubua Musa sana, na walipomsubua wakasahau na ile nguvu Mungu amefanya kazi naye kuwatoa kule Misri. Mundu ni ariganagirwo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mimi naambia kanisa, msisahau na ile kazi Yesu amefanyia kila mmoja wetu, na msisahau na ile Yesu anaweza fanya katika maisha yako. Wale walisahau, waliposahau waliongea mabaya ya Musa na ya Mungu. Niwe mwaigire atia? Hii mkate unatupatia hapa haina maana, si ya faida, mlituleta hapa jangwani tukufe. Na mali muoyo matiakuite. Na hii chakula wanasema si ya faida, ni mkate na nyama. Na wako wanaitishwa kuni ya kupika ama makaa. Walikuwa wanaipata asubuhi hapo. Iliyoshatoho. Praise God. Naye Mungu akakasirika, akawaletea nyoka zinaouma, wakakufa wengi. Musa akaambiwa, enda uambie Mungu atoe hizi nyoka, tumetubu. Naye Mungu akasema hapana, nyoka haitoki, tengeneza ingine, weka juu ya mti, haina uhai. Uambie mtu akiumwa na hii iko na uhai, angalia ile. Ukiangalia hiyo unapona. Praise God. Nyoka na ni ya guthondekwo na haina uhai, lakini kuna nguvu ndani yake, sababu aliyesema itengenezwe ni mwenye nguvu na uwezo. Praise God. Hiyo nyoka iliponya wengi. Mundu athikire onakorwo nĩ arũmagwo athongaga mbere na kĩronda no arĩ mũhonu. Wale walitii, hata kama akiumwa, kile kilikuwa kinaendelea ni ukiangalia ile nyoka na kuna imekuuma, hii inakuuma, inakufa, we unabaki, lakini usitoe macho pale. Wakapewa habari ya kumtii, makionithio haria mariathikaga. Na ni vizuri wa Kristo Mungu asitumie nguvu guturingĩrĩria twathike. Let it come within us. Tusisukumwe kutii, wacha iwe ni kitu kinakutoka kama pumzi. Kutii Mungu, kutii Mungu asifike mahali anakupenda, hataki upotee, hataki uende mbali, lakini unatoka, unatoka. Sasa Mungu lazima atumie kiboko, isiwe hivyo kwetu. Wacha tutii voluntarily, kujitolea. Praise God. Hebu soma hapo John 3:14. Injili ya Yohana 3 mstari wa 14 inasema nini? Niko na dakika 12 na nitamaliza. Yohana 3, Injili ya Yohana 3.
Na ta ũrĩa Musa ahaicirie nyamũ ya thĩ igũrũ werũ-inĩ, naguo Mũrũ wa Mũndũ ena bata ahaicio igũrũ, nĩgetha mũndũ wothe wĩtĩkĩtie agĩe muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inasema vile Musa aliweka nyoka juu ya shamba na wale watu wakaitazamia wakaponywa, hivyo hivyo ndivyo Yesu ameinuliwa. Kwa hivyo ile nyoka ilikuwa inasimamia Yesu. What can Jesus do? Ukimtazamia Yesu inamaanisha ile mambo yote inakufuata, inakaa nyoka za kukuuma. Bora tu macho yako umemtazamia Yesu, umemwamini, unamjua, unampenda, unamtii, itakufa ubaki. Hata kama kuna mambo inakaa kifo, anasema atakayemwamini atapata uhai. Praise God. Kila mtu hapa anataka uhai. Kuna watu tunakaa kazi ya mikono yetu ni kama imekufa. Unafanya kazi nyingi lakini haizai. Nitakulina gĩkuo moko-inĩ nginya ũkarigwo nĩ nakũ. Bwana Yesu asifiwe. Kuna unajaribu kung'ang'ana milango ifunguke, ni kama milango yote ni very dead. Haisikii sauti. Unabisha haisikii sauti ifunguke. Hautaki ung'ang'ane na maisha sana, unataka ung'ang'ane na kukaa ukimtazamia Yesu. Wĩra warĩ mũnene werũ-inĩ ni mtu kuvumilia, hata kama ninaumwa na wengine wanapiga duru huku, mimi sitawatazama, nataka kuangalia ile ya Musa, angalau niokoke. Ithuĩ Akristiano ni nini tutafanya? Ni kumwihoka Jesu muno.
Na twĩhoke hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Jesu na tũmwende na wĩtĩkio nĩgetha maũndũ marĩa matumĩte thutha mahana ta nyamũ ndĩani matigatũnine. Bwana Yesu asifiwe. Na ile mambo tunasukumana naye, kuna mengine hatutafanya, itakuumiza tu. Praise God. Na nikio mpaka Paulo anasema hii vita yetu si ya nyama na damu, yetu ni ya kiimani. Praise God. Watu wamepigana sana, na the more wanapigana wanajiumiza. Watu wengine wamekimbia after money, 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 money. Kuna kaibo tulikuwa tunasema tukiwa ihe shule, money made money, money mad. Unaelewa hiyo? Money made money, money mad.
Money made money. Money made money.
Money made money. Money made money mad mad. Tunakimbizana sana sana sana, pesa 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 pesa. Na Bible yugaga kĩrĩa andũ acio mareka nĩ gwĩtheca kĩhana ngoro-inĩ ciao. Kwa nini mnajipatia huzuni kwa maisha? Kwa nini mnahangaika kwa akili sana mpaka unaona kama Mungu alikulaani, mpaka unaona kama Yesu hayuko, mpaka unaona nothing can change? Things can change, and they only change where there is presence of Jesus. Mahali Yesu yuko kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Mahangaika na mahangaiko hizo zimewafanya he kumusa. Hey, praise God. Yesu anasema nishainuliwa juu. Ile kazi kubwa yako sasa, ondoa macho hapa chini, weka macho. Tainua macho, nifanye nini? Nitazame. Sababu gani? Msaada wangu. Watu wengi macho yao hainuki juu, bado inatazama wengine. Msaada wangu uko na huyu, bado inatazama msaada wangu uko kukimbia kimbia na hawa, msaada wangu uko na huyu na huyu. Msaada hauko hapo, hauno hadhara na kwirira muno. Msaada wa kweli unatoka kwa Bwana Yesu na ameinuliwa juu. Praise God. Hata masikio yetu wacha kuweka hivi, useme nataka kusikia ground. Ground haisemi, ile iko juu inasema. Hii sauti Yesu hizi hatusikizi ground, tunasikiza what is Jesus saying. Praise God. Wewe kusema nasikiza ground vile Mother in law anasema, wacha hiyo. Nasikiza ground vile biological father anasema, wacha hiyo. Naweka ground nisikie vile employer anasema, wacha hiyo. Naweka ground nisikie vile pastor anasema, wacha hiyo. Weka juu usikie what is Jesus telling you. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiendelea, Bible inasema Yohana 15 mstari wa 5. Hiyo ni kitu mnaelewa sana. Yohana 15 mstari wa 5 inasema nini? John 5, John 15:5. Injili. Na arĩa maracũnga, good night. Tuko tu darasa tunaendelea. Niko karibu kumaliza lakini niko na kiasi hapa.
Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ
Mimi ndiye mzabibu na nyinyi.
na inyuĩ mũtingĩhota mũte na inyuĩ.
We soma tena vizuri. Rudia tena.
Johana 15 mũhari wa 5.
Ni mũraini wa 5.
Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ, nĩ inyuĩ honge.
Na inyuĩ nĩ inyuĩ honge.
Ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩarĩciaraga maciaro maingĩ. Amu rĩ, mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka.
Mimi nataka hiyo ya mwisho. Mutari hamwe gũtirĩ ũndũ. Hebu weka hiyo na Kiswahili. Yes, Ejo anasema musipo kuwa nami hamwezi lolote. Hamwezi. Weka na Kiingereza, for without me you can do nothing. Nataka ushike hiyo kitu jina nothing na kwa hewa underline nothing. Nothing. Na nothing kusema extremely nothing, zero. Wewe ni zero. Wewe ni without Jesus, wewe ni zero.
Hakuna kitu unaweza fanya. Na hiyo ndio Greek ilikuwa inataka kuweka. Greek ilikuwa inaweka hiyo jina nothing, ya kwamba extremely nothing you can do. Hakuna gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Praise God. Gũikara thĩ nĩ ũndũ? Nĩ ũndũ. Ndũngĩikara. Kũmeria irio nĩ ũndũ? Nĩ ũndũ. Kuhuhia ni ũndũ? Kupumua ni kitu? Kufikiria ni kitu? Kutembea hatua moja ni kitu? Kulala ni kitu? Kuamka ni kitu? Hiyo mambo yote, nothing you can do without Jesus. Ukiona unaamuka nĩ kaneema ka Jesu wĩnako. No ũngĩmwĩtĩkĩra nweke makĩria hau. Praise God. Kukula na kumeza ni neema Yesu imepewa. Kwa hivyo ukimkubali, you can do more than that. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Hey, mnasikiaje nyinyi? No mwĩke manene gũkĩra macio. The moment uko na Yesu akisema you are nothing, you can do nothing, mimi ndiye mzabibu, nyinyi ni matawi tu. Rĩu rĩ, kahũa gaka rĩ, ke haha igũrũ gathaka ũguo rĩ, tũngĩeheria stem ĩno rĩ, no gatũre? Ũthaka ũyũ no woneke? Hii maridadi wote tukiondoa hii stem utapatikana tena? Itaanguka, haina mahali pa kusimama. Yesu ndiye anatushikilia. Hata kama hujampenda, jua kuna neema imeashiriwa. Kwa neema, haleluya, kwa neema. Kwa neema tunaishi kwa neema. Kwa neema twainuliwa kwa neema. Ni kwa neema, ni kwa. Lakini ukitambua hiyo neema, ujue kama hii neema na hata sijamjua zaidi, na je nikimjua? Ni kama ukiwa nje ya jikoni kunapikwa nyama, mũcingo ũkoimĩra haha, ũigue nĩ wahũna hũna. Hey, nimesikia nimekula kula. Na je ukiingia kitchen? Sasa wengine bado tuko kwa mshingo. Haya, ni kwa neema, ni kwa na ukiingia ndani tuzame, ambia mwingine zama ndani. Ni wakati wa kuingia ndani ya Yesu, ndani ya nimo ndani ya Yesu na mburundika, nimo ndani ya Yesu. Sasa tutoke sasa, tunajua Yesu kuna neema, kuna nikitoka nje ni neema, kutembea na miguu ni neema. Sababu ni wangapi wako kwa wheelchair? Ni wengi. Wangapi wanalala njaa? Wangapi wanalala kwa hofu? Lakini mahali huko uko na amani ni kwa neema, ni kwa na je, ukijuana na huyu Yesu uingie ndani, so many things can happen. Mambo mengine zaidi inaweza fanyika. Na ndiposa Yesu alimwambia Nathaniel, to macio toguo wona, no thutha ũyũ nĩũkuona mangĩ mane wanũmĩrĩra. Praise God. Tumfuate Yesu. Tumfuate nani? Tumfuate Yesu. Tusome chapter ya mwisho, 1 John 3:8. John marũa ma Johana kule Revelation kabisa, marũa ma Johana ma mbere 3. Barua ya Yohana 3 wa kwanza 3 mstari wa 8 peke yake. Inasema nini? Johana wa mbere 3 mstari wa 8.
Johana wa mbere 3 mũhari wa 8. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani, amu mũcukani atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria.
Ndio. Shika vizuri hapo.
Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ,
Ũndũ ũrĩa watũmire mũndũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ,
nĩgetha atharũrie wĩra wa mũcukani.
nĩgetha atharũrie wĩra wa weka na Kiswahili hiyo tu ya mwisho. Hili ndilo lilifanya Bwana Yesu adhihirishwe ama onithanio, adhihirishwe ndiposa aharibu kazi yote ya, imeandikwa shetani hapa ama mapepo, Ibilisi aharibu kazi yote ya, nataka tumie jina Ibilisi. Kiingereza kinasema for this purpose, for this the Son of God was manifested that he may destroy all the works of the devil. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha tunapomfuata Yesu nyuma, kuna kazi nyingi Yesu anafanya. Kazi ile ameitiwa ni ya kuharibu kazi yote ya Ibilisi. Yeye vile anafanya ni kubomoa mijengo ya Ibilisi, kubomoa mijengo.
Ya Ibilisi. Naye Roho Mtakatifu anajenga nyumba ya imani. Lakini Yesu anaharibu mijengo ya Ibilisi. The moment unamkataa Yesu, wewe unashikana na Ibilisi kufanya na kupingana na Yesu. Aneogothira. Lakini ni vizuri shikana na Yesu, tuharibu kazi yote ya Ibilisi. Tuharibu kazi yote ya nani? Ya, inafanyika nyingi, inafanyika nyingi. Kuna ipo tumeibiwa hapo, Roho Mutheru atonya ngoro agatharia. Na hii tumeibiwa namba 3 hapa inasema Roho Mutheru arĩkia wĩra mũciri mũgĩ. Baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yetu, Yesu kazi yake anaharibu kazi ya Ibilisi. Alafu naye Roho Mtakatifu akiingia ndani anajenga nyumba nzuri ya utakatifu. Akimaliza hao wataenda mbinguni kumlaki Bwana Yesu. Lakini wale tumemkataa Yesu, ai tunashikana Ibilisi kuharibu kazi ya Yesu. Ambia mwenzako usiwe kampani ya Ibilisi. Kampani ya Ibilisi tusikubali kuingia hiyo, tuingie hii ya Yesu. Tuingie hii ya nani? Ya Yesu. The moment unapigana na Ibilisi, ona kene agũgwĩtigĩra hata kuja kwako. Lakini the moment unapigana na Yesu, unamkaribisha Ibilisi kwako. Usikubali hiyo. Praise God. Kuna mambo Yesu alisema na kuna jambo Yesu alisema akasema mutikaneta ngoro. Ako ni mwihokete? Niwaulize. Bible inasema usitaabike moyoni kama wamwamini, kumaanisha wakati unajitaabisha unamwamini Yesu, basi unampiga. Wewe ni mpiga Kristo. Ni wangapi wanajitaabisha mpaka saa hii? Na Yesu alisema usitaabike, utakula nini, utafaa nini? Wachana hiyo, Mungu anashughulika. Praise God. Watu bado wanataabika. You are still troubling yourself. Ngai ndarakena nĩ andũ arĩa maretanga ngoro. Mungu anataka tuweke imani juu ya kwamba hata kama leo haitafanyika, he will do it. Itafanyika kesho. Na kama haitafanyika wakati wangu, watoto wangu watafanikiwa. Na kama hatafanikiwa, kizazi changu kitafanikiwa. Tusikubali kuhubiriwa na ibilisi ya kwamba haifanyiki, mshalaaniwa. Things change. Wakati tunaingia kwa Yesu, all things change. Behold, all things are new. Praise God. Tena Yesu akasema, kama mnanipenda, mtatii amri zangu. Amri za Yesu ni chache na fupi. It's about love. Endai mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa eni, endai mũndũ ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Lakini mi najua Mungu akishuka hapa, najua akishuka hapa aseme wale wamekusumbua sana kimaisha ni waondoe hapa duniani kwanza, tuende na wao. Andika. Atapokea volumes hapa za majina, sababu bado upendo umepungua. Ni torio ũcio ũngĩkwĩka mũndũ gagũthĩnagia mũno mũtũrĩre-inĩ, ũngĩenda agathame thĩ ĩno. Kuna mtu unasumbua wewe hapa sana, ungetaka aondolewe hapa duniani, ahamishwe. Najua huwezi kosa mbili tatu, lakini upendo uko wapi? Upendo uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Si mmeona kuna mtu ameua, anaua bibi, anaua hapa Murang'a. Mzee ameshika bibi, amemwekea mafuta yote, amemchoma. Amechoma watoto wote. Hiyo ni upendo ama ni vile alikuwa anasikia kusumbuliwa? Anataka kuwatuma mapema. Lakini hiyo haifai. Ni upendo umepungua. Ĩro ũcio ũngĩ ambambatĩria wendo. Yesu akasema ya kwamba mimi nitakuwa nanyi leo na hata milele, leo na hata. Why are we not feeling the presence of Jesus? Tukisumbuka sana, mbona hatusikie Yesu ako karibu nasi? Tunakimbia kutafuta misaada kwingineko. Tulikuwa tunajadiliana kwa nini watu wanaenda kule Shakahola. Iwe very serious discussion. Tusione tu ni hivyo, lakini mbona kwa nini watu wanaenda? Mbona mtu alipe tikiti hapa aende mpaka kule Mombasa? Na amepita makanisa ngapi hapa? Mbona aende? Tuseme tu ni kuchanganyikiwa na shetani, lakini maybe shetani hayuko hapo, lakini mbona aende?
Ni sababu amesukumwa na mambo, amewekwa akifika kwa kona, sasa anaona kama Yesu hayuko, amenyamaza. Sasa akisikia Shakahora Yesu anaonekana life life, si atakimbia huko, endie kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo athonge nako. Mbona mtu afike mahali akanunue kifagio ya kufagia pepo na inauzwa 2000? Mbona atoke hapa mpaka Nairobi akanunue kifagio? Ni nini inaweza kufanya uamuke hapo uliko? Sababu you can be, unaweza jipata hapo. Na nyinyi mtikanayo akinya hau. Unaweza jipata hapo. Ni nini inaweza fanya utoke hapo uende mpaka kununua kifagio? Ni mashida. Umesukumwa, maybe pastor amekuja ameomba siku moja, haibadiliki mpaka unasikia hapana, maybe hiyo kifagio wacha nijaribu. Na maybe shida unatumia 5000 kwenda na kurudi, lazima hiyo ulipie gharama kiasi, na lazima ubebe namba yule muuzaji, sababu anasemaga nataka follow up, nataka na follow up. Ukipiga simu unaweka 300, alafu uambiwe vile Mungu anasema, anafuata hiyo kifagio. Ni mtu shida ni nini? Ni kwaga kwihoka Ngai na ni kukosa subira, sababu kuna mambo unangojea ifanyike kesho na maybe Mungu ameamua ifanyike 5 years to come. Ile kukosa subira ndio inafanya tukisukumwa tunasukumika. Lakini mimi naomba tukisukuma, inua macho mtazame. Praise God. Mnajua Abraham alikaa miaka ngapi apewe mtoto? Ona mutumia ake nĩathathũkĩte nginya akĩmwĩra oya mĩindi, lakini bado Mungu hakuwa amebadilisha mawazo yake. Hebu uliza mwenzako, unaweza ngojea kitu 20 years? Atene meige. Hebu uliza mwenzako, unaweza ngojea kitu 20 years? Hey, Johnny. Hawa sana nasema nini? Kipchumba. Unaweza ngojea 20 years, Jennifer? Ama ni mingi? Sasa 20 years unaona utakuwa umetoa mvi, wakorwo ugonyagunyikite guku, maybe ni ukoya mutirima, ai, hau pastor cenjia. Maybe tunataka kungojea masaa. Masaa ndio tamu tamu, eh? Dakika ndio tamu tamu. Lakini maybe Mungu wetu ni wa a longer time. Sababu kwake siku moja ni kama miaka 1000, na kama miaka 1000 kwake ni kama siku. Kwa hivyo anasema nini? Don't think about time, think about ni nani unagojea afanye. Huyo ni nani? Anaweza. Yes, he can. Have faith in him. Bwana Yesu asifiwe. Na imani ndio tumekosa. Imani tumekosa. Na mimi naomba imani yetu tuweke juu. Bwana Yesu asifiwe. Na ningetaka kanisa tufanye mambo mawili matatu. Namba ya kwanza, mimi ningetaka tuweke upendo juu. Upendo juu. Unaweza penda mtu ambaye umemchukia sana, mlango wako wa kibali ufunguliwe. Unaweza penda mtu ambaye umemchukia sana, mlango wako wa kibali ufunguliwe, upate kumbe ni mimi mwenyewe nilikuwa nimejifungia. Umenena mabaya ya mtu, umemwandikia message baya baya, unaweza badilisha hata kama amekutenda magani, uhane ta Yesu. Mohere matiramenya ũrĩa. Praise God. Mimi naomba hiyo. Sababu kuna watu wamebeba wengine too much, na Mungu anataka kukufungulia mlango, lakini wewe umefu. Ambia mwenzako abatiria wendo. Na tena we have to confess more about Jesus. Tuseme mengi about nani? Tuongee habari nyingi ya Yesu. Kila mahali ukiongea, ongea habari ya Yesu. Yesu nenda yuko campaign. E campaign ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesu nĩ ahotanĩte. Ĩ magũrũ tũkinyĩre, ĩ tũhunjie injiri. Inĩra ũcio ũngĩ wega. Campaign ĩno twĩnayo ĩ nĩ akuga Jesu witũ nĩ ahotane.
Tuoete moko. Magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injili. Watu wameweka mikono chini, miguu inatetemeka, hautaki kusema umeokoka. Hautaki kusema Yesu amekutendea. Talk about Jesus. Ambia watu wengine about Jesus. Sema about Yesu kwako nyumbani. Uga yule Yesu angĩka kwanyu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sinema moja nimeitazama inaitwa War Room. Inaitwa War Room. Ukigoogle hiyo utaipata War Room. Mama amesumbuka sana kwake kwa nyumba. Mzee wake ameajiriwa kazi nzuri, lakini mzee wake naye ameona warembo wengine kule. Nyumbani halipi bills, halipi stima, haleti pesa ya school fees, watoto wamefukuzwa. Lakini warembo wengine kule amewalipia fees yote, analipia mwingine nyumba kubwa sana. Amejaribu kung'ang'ana na kuwatisha kwa kazi, ameshindikana. Siku moja ametembelewa na mama mzee. Mama akamwambia, hapana, your husband tunaona hana shida. Maybe shida iko kwako. Akasema hapana, how? Mimi niko sawa, nampenda, nimemwamini. Yeye ndiye hana trust kwa nyumba. Akamuuliza, na akiwa hata hivyo unaona kama anastahili kusamehewa? Akasema maybe hapana. Akamuuliza tena, na unaona kama Yesu anaweza msamehea? Akasema hiyo yote ni mingi kusamehewa na Yesu. Akamwambia, hebu andika ni mambo gani amekufanyia. Akaandika full nne. Akauliza, uko na mengine? Akamwambia ndio, siwezi jaza hizi karatasi zote, lakini ni nyingi, naweza andika siku mbili. Akaambia hapana, you have one thing to try. Mwalike Yesu aingie kwako. Huyu mama ameingia na hiyo imani. Ameenda kwa nyumba ukitazama hiyo sinema. Ameanza kudeclare kwa bedroom. Akamwambia shetani, kutoka leo nimekuhamisha hii bedroom utoke. Yesu ingia hapa ndani. Akafunga mlango. Akaingia table room. Akamwambia Yesu, nimekualika hapa uwe manager wa hii table room. Na wewe shetani toka. Akafungua mlango, toka. Yesu ingia ndani. Akaingia Yesu, akafunga mlango. Akakumbuka hata nje ni kwake. Akafungua mlango. Akamwambia shetani, hata hii compound utoke kwa ile gate. Akafungua gate, toka. Yesu ingia, tawala mpaka hii compound. Na akasema amen. Kuanzia siku hiyo, kwa hiyo sinema anaoneshana vile Yesu ameanza kubadilisha mawazo. Kwake kumebadilika, kumekuwa shwari. Akasema Jesus can. Jesus? Eni. Ambia hiyo mwingine, na wewe mwalike Yesu katika maisha yako. Eni kuria guothe Jesu athiaga. Eni ona kora ndaimono njũru nĩacingataga. Mahali popote hizo natembea, mambo inakuwa shwari. Mambo inakuwa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikisomesha watoto habari ya huyu mtu. Alikuwa amewekwa kaburini siku nyingi. Amekaa kwa makaburi for many years. Na ali muthuri wa mundu. Lakini alikuwa amehama kwake, anakaa kwa makaburi for many years. For many. Unafikiria wale wa mama alikuwa anashukia bibi yake alikuwa anamwambia nini? Akiuza matunda kwa soko, eheria matunda mayo thiĩ ũkenderie mbĩrĩra-inĩ kwĩ mũrũme guo. Si watu wanaongea maneno kama hayo? Na ndio watu wanapenda kusikiza. Na watoto je wake? Nyamaza, baba yako anakuwa kaburi. Anapiga nduru kila wakati na alikuwa anajaribu kufungwa. Ni upendo ulikuwa unafanya afungwe, angalau arudi nyumbani atulie, lakini haikuwezekana. Lakini siku ile Yesu alifika kaburini. Alifika wapi? Mapepo ilitoka, huyu mtu akawa shwari. Na akaambiwa thiĩ kwanyu kũrĩ andũ anyu ũmere ũrĩa Yesu akũiguĩrĩire tha na akũhonetie. Praise God. Mambo ikabadili na ndĩrakĩrĩgia ciana. Na rĩu tondũ ngũrwe ciothe nĩ ciakuire rĩ, hau Jesu nĩekire wega kana ndekire wega? Unajua hapa kuna mwenye nguruwe na kuna mwenye kuponyewa mtu. Sasa huyu bibi alikuwa anafurahia, watoto walifurahia, baba amerudi nyumba. Lakini mwenye nguruwe na ni 2000, wewe nguruwe ngiri igĩrĩ ti nini? Neno no ciendie wakie kanitha teno. Mwenye nguruwe na yeye si alikasirika sana. Acoka njameria Jesu ehera gwitũ thiĩ piũ. Toka.
Enda kabisa, usirudi hapa. Na Yesu alitii hiyo sauti. Alifunga virago yake akarudi kwa boat, lakini alijigawa akaacha ndani yake huyu mtu. Huyu mtu alienda kuhubiri Decapolis, 10 villages. Alihubiri sana. Alikuwa mhubiri mkubwa, lakini alikuwa amechukuliwa mahali pake, anawekwa kabrini na shaitani. Lakini Yesu alipokuja, everything changed. Nginya meciria magethera. Kwanja Bible yugaga atiriri, niĩ temengete mũno. Alikuwa amejikatakata sana, ngozi yake ilikuwa imeharibika, lakini wakati Yesu alimguza, hata ngozi ikawa shwari, akili ikawa timamu, akarudishiwa sura yake, and everything changed. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bible haikuandika huko. Kama kungekuwa ni kwa Yahudi, Myahudi kufuga nguruwe ni kinyume na Bible. Lazima Yesu angemuonyesha haustahili kufuga nguruwe kulingana na Leviticus 11. Angewaua wote. Na kama kulikuwa na wa Gentiles, ilikuwa ni tangazo kubwa kwa Yesu kwa wao ya kwamba wakati umekuja niondoe iliyo na unajisi niwaletee utakatifu. Mwathani arogocwo. Sababu sheria ya Musa ndio ilikuwa inafanya kazi mpaka siku gani? Siku hiyo. Ndangĩatigire kĩndũ gĩ thahu, amehererie thahu, amatigĩre ũhono. Uga amen. Hey, hey, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna nguvu ndani ya Yesu. Kuna nguvu ndani. Yesu alisema nini katika Luka 10:19? Nimewapatia nguvu na uwezo, nguvu na ya kurangĩrĩria tũng'aurũ na nyamũ cia thĩ. I have given you power to tread upon serpent and scorpions in your life. Hiyo power Greek inaita dunamis. The power to perform, nguvu ya kufanya kazi. Kama kamwe na hinyosho mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku gani umesimama kwako ukasema in the name of Jesus, hii machozi yote na ifike mwisho. Katika jina la Yesu, watoto wangu wasianguke mitihani tena. Katika jina la Yesu, na hii shamba izae. Katika jina la Yesu, na sasa maumivu yote iondoke. Umetumia jina la Yesu mara ngapi? Ndio cionge, ni ũrahũthĩra rĩtwa rĩa Yesu wega. Jesus can do so much. Yesu anaweza fanya mengine mengi, mengi zaidi, mengi. Ĩni, na ndĩrenda twamũkĩre Yesu na njĩra ĩmwe nene. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame juu na miguu yetu. Kampeni ĩno twĩ nayo andũ aitũ hinda ĩnĩ ya kuga Jesu twete moko na igũrũ ĩtũhunje Injili. Kuna tu mambo imekusumbua sumbua kimaisha, inasumbua biashara, inasumbua. Weka hiyo music chini kwa chini kidogo vizuri, weke mani, cheza keyboard vizuri hapo. Sauti ya chini. Roho anapenda music sana. Yesu pia anapenda music sana. Hata Mungu anapenda music sana. Tucheze music ya chini hapo, tumwalike Roho wa Bwana, sababu tutatumia mamlaka tuliyopewa. Uangalie katika maisha yako vile umetaabika taabika, tumambo inakusumbua sumbua, kukosa kosa, tumilango kufungua fungua na ni yako ya opportunity. Mahali pengine unataka kuendelea vizuri, lakini unapata unafurutwa nyuma, unapata unateleza. Lakini jina la Yesu hauli kutumia pale. Tutamwalika Yesu, tumwambie Yesu, in your name, in your power, in your love, ninakualika you take over. Uchukue kila kitu, uchukue usukani. Mwambie I believe now, mimi peke yangu siwezi, I cannot do anything without you. Nataka Yesu nikuelewe zaidi, nataka nijuane na wewe zaidi, nataka kukusikia zaidi. In the mighty name of Jesus. Yes, yote tunaweza kama Yesu kwa upande wetu. Yote inawezekana kama Yesu yu nasi. In the name of Jesus. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, yeye anaweza, Ibana we Yesu, naamini ya kwamba anaweza, kiri na mdomo anawe, sema anaweza, ye anawe, ye.
Kwa midomo yetu anaweza Yesu. Hakuna jambo gumu kwake huyu Yesu. Anaweza, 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 anaweza Yesu yale ambayo ni magumu kwetu. You can do so much, Lord. Shekala barabara babo seketeri balamba. Shentalala ya zoketeri manda. Lamposho lobo seketeri babo sanda. Lekori balabala babo sanda. Likori marababo shekeri babo sanda. Yes, Lord, unaweza. Anaweza. Anaweza Yesu. You can do beyond my imagination. You can do beyond my thinking. In the name of Jesus. Yeah, anaweza. Yeah, anaweza. Unaweza. Unatambua nawe yeye pekee. Yes, Lord, you can do so much. Yeah, anawe. Sema anawe. Mshangilie Yesu, mwambie najua unaweza yote. Mwambie ile imenishinda wewe unaweza. Mwambie ile ninafikiria wewe unaweza. Ile imenishinda wewe unaweza. Ile Bwana iko uwezo wangu umesindiwa nayo, wewe unaweza. Ile Bwana imezidi hekima yangu. I know you can do it. Ninakualika Yesu, come and do it. Come and do it. Come and take the battle over. Bwana, vita iliyonizidi, come and take over. In the mighty name of Jesus. Mwambie Yesu, ila Bwana inanilemea, ninaomba msaada kwako, ninaomba msaada kwako. Macho yangu imeinama siku nyingi, nimeshindwa kukuangalia na kukutazamia. Naomba macho yangu kuinuka, nisaidie kuinua macho yangu. Wewe msaada wako untoshe. Shelaboseketeri balababosa. Kama kuna milango umebisha kimaisha, imekuwa ni mizito kufunguka, mwambie Yesu, I invite you, ninakualika kwa milango iliyosimama kukataa kufunguka. Come and open, kuja ufungue, ukaohingũrĩre Ngai, ukaohingũre kĩrĩa kĩgirĩtie ndonye. In the name of Jesus. Kama kuna breakthrough umekosa kimaombi, mwambie Bwana, kama take over, niongeze nguvu ya maombi, niongeze nguvu ya kufunga, niongeze nguvu ya upendo, niongeze nguvu ya ukweli. Shilabose katalabalababosi shentalania zogeterira shatalabazagatalababo shentalaminaminalababoseya ishakarabakazogetena ishariantalaminaminalabosa. In the mighty name of Jesus. Yes, Jesus, you can do. Yes, Lord, you can do. You can heal, Lord. Wewe unaweza ponya. Wewe Ngai ũrĩa ũhonagia. Wewe Ngai ũrĩa ũriũkagia. Wewe Ngai ũrĩa ũreruhagia maũndũ. Jesu nĩ ũreruhagia maũndũ. We nĩ ũragarũrania maũndũ. We nĩ ũranina maithori. We nĩ ũranina thoni. We nĩ ũrathengia nduma. We invite you, Jesus. We invite you in our lives. We invite you in our lives. Yes, you have the power and the authority. The demons, the scorpions, the serpents shall never reign in our lives. In the name of Jesus. Shapala pasagatalababo. Shentalamina minazaya. Kama kuna masapen, kama kuna vitu na kanyoka inasumbua kimaisha, vitu vya kuumiza, sauti ya kukurejesha nyuma, sauti ya kukuweka majeraha, hizo zote nĩ tũng'aũro ĩra Mwathani Jesu nĩndoya hinya na wathani ciugo iria cithũkangagia, ciugo iria indihangetie, nĩndarega gũtiangio rĩngĩ, nĩndarega kũninwo hinya rĩngĩ, nĩndarega gũthikĩria ndeto cia kũnjũraga ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩndeherie mĩario yothe mĩũru, nĩndarũkia ciugo ciothe njũru in the name of Jesus. Shalamona sikitalamba liporia mantala binasaya.
Tetea familia yako, tetea bwana yako, tetea bibi yako, tetea watoto wako. Invite Jesus in them. Amua Yesu atembee mpaka shuleni, mpaka kazini, mpaka mahali pote. Take over, Jesus. Take over now. Reign, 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 Jesus. Reign, Lord Jesus. Reign, take over. We surrender unto you. Nĩtweneana kũrĩ we Yesu. We declare we cannot do without you. Bila wewe hatufanyi kazi, hatutahubiri bila wewe. Hawagonjwa hawataponywa bila wewe. Watu waliofungwa na dhambi hawatafunguliwa bila damu yako. We invite you, Jesus. We need you more. We need more of you, Jesus. Tunakuhitaji wewe mwingi kwetu. Tunahitaji Yesu wewe mwingi kwetu. Shaparakazogatalabonasiala. Mwambia Yesu akuinuliwe kipawa chako, kisifichwe, kisifunikwe. Mwambie Yesu, vile ulitarajia niwe, nataka nifunguliwe mahali niko, that I may become the man, the woman you wanted me to be. Niwe yule ulikusudiwa niwe. Baba, naomba nivunjie kila nira, nivunjie kila lango, nivunjie kila mnyororo that has been binding my life. In the mighty name of Jesus, I need the freedom. Naomba Baba uhuru, naomba uhuru wangu, naomba uhuru wa fikira, naomba uhuru wa kiroho. Masegeteri barababosa roko ya katarabina fandalabosi. Kuna watu wanawekwa huru leo, kuna watu wanarejeshewa baraka iliyopotea. There is reconciliation. Kuna watu wanaunganishwa. There is restoration. Kuna watu wanarejeshwa. Yes, Lord Jesus. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu. Yes, Lord Jesus. He come and let Holy Spirit, we welcome you to come and He come and reign. Holy Spirit, we welcome you to come and He come and reign. Holy Spirit, we welcome you to come and Tawala, Roho tawala, ye twakuari, we utawa, ye tawala, tawa, Roho, Roho ta, twakuarika, twakuari, we Roho utawa, ye tawala ta, ye Roho ta, ye twakuari, ye utawa, ye tawala, ye ni Roho tawala, twakuarika. Kuna mambo mengi na labda haujaipokea. Maybe kuna baraka zako zimeashiriwa, ulizipita tu, lakini kuna nguvu ya kurejeshewa. Kuna nguvu ya kufanya kile kitu kinaitwa backdating. Kuna watu kwa serikali mishahara ikipitishwa inafanyiwa backdating. Mahali ilikuwa ifanyike lakini haikufanyika mpaka hapo. Watu wanarudi mpaka nyuma pale. Ile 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 unarejeshewa. Kuna backdating. Hata yule mtu alikuwa makaburini, maisha yake yote Yesu alifanya backdating. Mahali alikuwa ameachia uhubiri wake, akarudi mpaka hapo, akampatia kipawa cha kuhubiri tena. Ninaomba kama kuna kitu nasikia hii ilikuwa yangu lakini ilienda, and I still desire and I deserve it, nahitaji, mwambie Yesu, come and backdate my blessings. Ũka Mwathani ũcokie irathimo ciakwa kuma harĩa ciorĩire, ũnjokerie kuma hau, ũnyongerere nginya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo harĩ kĩmwe Mwathani kĩahĩtũkire na ndingĩkĩgwatĩra ũmũthĩ, ndahoya ũnengere ciana ciakwa. Kama kuna moja ilipita Na Bwana siwezi pokea sasa. Naomba isiende tu hivi, ipatie watoto wangu. Lay and bless it to my children. Wacha my generation iwe blessed. Kizazi changu na kibarikiwe Yesu. Hey, mwambie Yesu nakualika. Come in my life. Tazama na uchunguze. Tazama ni nini nilipoteza. Ninakualika, ninakusihi Yesu. Nirejeshe tena. Nirejeshe ile imeenda. Nirejeshe kile kimepotea. Nirejeshe na kusihi Yesu. Nirejeshe kama chanifaa sasa. Nirejeshe na kuomba. Nirejeshe Yesu. Nirejeshe Yesu. Nirejeshe Bwana Yesu. Hata kama kuna furaha ilikuwa imeenda, nirejeshe Bwana Yesu. Hata kama kuna kibali mahali ningeingia nifanikiwe na ilipita, nirejeshe hiyo mlango. Nirejeshe Bwana Yesu. Backdate my blessings, backdate my opportunities in the mighty name of Jesus. Sitaki hata moja ipotee. Shaitani kuyeye gadale kitu yake. Whatever has been taken away, I claim it back. Ninaomba Baba, ninaivunaita irudi kwangu katika jina la Yesu. Irudi kwangu na watoto wangu, kwangu na bibi yangu, kwangu na watu wetu katika jina la Yesu. Nitasonga mbele bila kuogopa. Naomba ujazo wa Roho. Naomba Roho Mtakatifu awe nami. Sitaki kuondoka kwa Yesu. I really want to cling in you Jesus. Nataka niunganishe nawe. Nataka kuzama ndani yako nikujue zaidi. Nataka nikuelewe zaidi Bwana. Ile nguvu nafanya naye kazi. Nataka nielewe zaidi that I may benefit. Nifaidike na nguvu zako. Nisaidike kuunganishwa nawe. Nisaidike kuwa mtoto wako. Nisaidike kuwa mwana wa kifalme. In the name of Jesus. Tuinue mikono yetu juu. Yesu ndahoya kurathimwo niwe ndingiuma we Jesu tandathi Yesu nda kurathimwo ndingiuma ndo murathi nenjoe we mwenenda oya nawe wano idoimire yutamu ini nanyenda hoya kurathimo edigiuma Yesu nda kurathimo. Kama uko hapa katikati yetu hujaokoka, tembea hapa umpokee Yesu. Hakuna kitu tafaulu bila Yesu. Kama umerudi nyuma, umesikia umeachana Yesu, njoo hapa nikuombee. Umpokee Yesu tena. That your life will never be the same again. That your life will be bagitated. Upatiwe baraka nyingi katika jina la Yesu. Yes. Bwana anataka kuokoka, kujeni hapa niwaombee baraka in the name of Jesus. There is power, power, wonder. Nyinamire kwenda atia?
Ndohoere mũciĩ wakwa.
Ĩni, Father, I thank you. Na ndacokia ngatho nĩ mũciĩ wa nyina Mĩrĩ. Rĩu ndawa ndagĩka ĩno Mwathani, tonya mũciĩ wa nyina Mĩrĩ, kũgarũrũke na gũcenjie. Kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru na inene rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, amen, amen. Pokea hiyo nguvu in Jesus name. Koi?
Ĩĩ, ena rĩrĩ, ena thĩna wa kũriganĩrwo.
Ĩni, nĩndacokia kĩririkano haha rĩu. Jesu ndakũ invite thĩinĩ wa meciria maya, ũka na nĩgetha ũthondekanie kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte na kĩriganĩro gĩothe kĩambire kwehera. Na rĩu Baba Jehova kĩririkano kĩna gĩtonye. In Jesus name I bless you. Amen. Amen. Mama? Yeah?
Nataka udedicate mtoto wangu kwa Mungu.
Huyu. Eni. Mama pale. Neema. Yeah? Baba, ninaomba uponyaji leo. Yesu nakualika ndani ya kichwa sasa hapa. Every pain go away in Jesus name.
Uponyaji sasa in Jesus mighty name. Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndĩrenda ũririkane wa Kariũki tondũ cukari nĩ ũmũkĩte ũru aratũrĩka maronda na magũrũ.
Etuhoe.
Ĩĩ.
Jesu ndakunyita ũgeni mwĩrĩ-inĩ wa ithe wa Kariũki. Ũkaingĩra thĩinĩ wa Rufus Macharia. Ũnine mũrimũ wothe, ũnine ironda ciothe. Ũkamũcokere mũtũrĩre wake mwega na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We cukari thĩinĩ wa Rufus Macharia mũthuri wa mũtumia ũyũ. Ndagwatha wehere in Jesus name. Amen.
Pastor, Ngai akumio.
Amen.
Gĩkĩ gĩtũngũrũ kĩagĩte agũri na nĩ kĩega, ndĩrenda tũkĩomorithie.
Ĩni. Mwathani ndarathima gĩtũngũrũ gĩkĩ, ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na maciaro maya. Reke mone agũri rĩu. In the name of Jesus. Ndahingũrithia biacara. Reke Mwathani gĩcario na kĩoneke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Getagwo atĩa?
Bless Malvin.
Yeah?
Bless.
Bless nani?
Malvin.
Mwathani ndarathima bless Malvin thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Umbariki katika maisha yake. I dedicate this child before you and before your angels. Ũmũnengerie araika aku mamũgitagĩre matukũ make mothe. Ndakanage ũtũũro mwega thĩ ĩno, one irathimo nyingĩ na njega. Atuĩke gĩkeno na ũteithio kũrĩ we mwene na kũrĩ mũciari wake na arĩa maciarĩtwo hamwe nao. Ndahoya mũciari wake ndakanage ihinda kũmũtungata matukũ make mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ndahoya ũteithie nyina wake amũrerere nyũmba-inĩ yaku na ũmũrathime na irathimo ciothe. In Jesus name. Amen.
Ndĩrenda tũhoere kandi
Mwathani ndahoera kandi ici ũcihe favor na nĩgetha Ngai wakwa Jesu mwega ũrĩa nyina arenda ũmũhingĩrie ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrathime na ũmũtanahĩre na ndũkareke Mwathani one ũgwati ona ũrĩkũ ona kana wagi. Hingũra mĩrango yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kwina ĩũho ĩũhoti ithakame. Yesu, tumekualika mara tena, hatuwezi tosheka na wewe. We need you more in every part of our lives. Tunakuhitaji kila nyanja ya maisha yetu. Ninakualika uwe mwingi katika maisha ya wazee, ya wamama, ya wanalika, ya watoto, katika jina la Yesu. Ninakuomba uwe mwingi katika jamii hizi zote na kila mmoja ambaye amehudhuria ibada ya leo na hata yule alitamani kuhudhuria na hakuwa hapa siku ya leo. Yesu, naomba uwe mwingi kwake, that you may change everything. Wale Baba baraka zao zimefungwa na waanze kupokea. Na sasa naachilia Bwana neema hiyo yako ifanye kazi, na wale wataamini zaidi watendee zaidi katika jina la Yesu, na watakiri nawe utukufu na sifa zikurudie katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na tumeamini, na kanisa lote tuseme, and now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you.